Light, my soul thrives in your light. But how
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Adamu West, ni mmoja wa wafanyakazi wa Icon TV naiwakilisha Dar es Salaam. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Icon TV tunawatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Na unazungumziaje kauli za watu ambao wanapozungumzia kwamba Chadema ni chama cha ukanda? Mimi nataka nipate kauli kutoka kwako, wewe unaizungumziaje kauli?
Waswahili wana lugha moja kwamba unapokuwa mwongo jitahidi kuwa na kumbukumbu. Walisema sana Chadema ni chama cha kikanda kwa kutaja kuona labda mwenyekiti anatoka labda kaskazini. At that time katibu mkuu alitoka kaskazini, alikuwa katibu mkuu Dr. Slaa, lakini leo tuna katibu mkuu anatoka kanda ya Ziwa. Wakataja mazingira mengi na viongozi wengi wa Chadema wanatoka kaskazini. Sasa sioni kama tena ni hoja hiyo kwa maana ya chama cha kikanda, kwa sababu mimi ni kweli ni Masai, lakini naishi Iringa, nimezaliwa Iringa. Sijai kuishi Arusha, familia yangu haijai kuishi Arusha. Utawezaje kumention hivyo kama mimi ni wa kaskazini? Na bahati nzuri nchi hii hatutengi watu kwa sababu ya makabila yao, lakini kwa sababu wao ndo wa kwanza kunyoshea vidole wengine. Na kwa bahati mbaya sana, nataka tu niwakumbushe Watanzania kwamba kile kilichokuwa kikisemwa wakati wote kwamba Chadema ni chama cha kikanda kwa sababu ya viongozi wengi kutoka kaskazini, nafikiri sasa ndani ya CCM wanapaswa na wao watuambie kwamba chama hicho ni chama cha kikanda. Rais na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatoka kanda ya Ziwa. Katibu mkuu wao mpya nasikia naye anatoka kanda ya Ziwa. Mwenyekiti wa wanawake, I don't know wanahitaje, mwenyekiti wa wanawake, jumuiya ya wanawake anatoka kanda ya Ziwa. Mwenyekiti wa vijana taifa anatoka kanda ya Ziwa. Na ile krimu ya viongozi wakuu wote wa Chama cha Mapinduzi na teuzi nyingi, ukisikia IGP, sijui mkuu wa majeshi, position ziko nyingi katika nchi hii, inaonekana wameteuliwa wanatoka kanda ya Ziwa. Sasa kama Chadema ilisemwa kama chama, sasa hii ni kwamba awamu hii ni kwamba serikali pamoja na chama wanatoka zone moja. Sasa na wao tuseme ni serikali ya zone kanda ya Ziwa na chama cha kanda ya Ziwa, na zile fitna na lugha na propaganda za Chadema ni chama cha kaskazini, sijui zitafia wapi sasa, eh? Au zimefia wapi? Kwa sababu walizungumza na walifikiri ni moja ya silaha mojawapo ambayo ingetumika kuiua Chadema, kwamba kupoteza imani kwa wananchi kwamba Chadema sio chama sahihi cha siasa kwa sababu ni chama cha kikanda. Sasa leo Watanzania waone hicho, watu watafiti na waone ndani ya CCM viongozi wale katika hierarchy ya kitaifa wanatoka upande upi zaidi, kama ambavyo nimepata kueleza. Na katika teuzi ndani ya serikali waone teuzi nyingi zinafanyika wanaotoka upande gani wa kanda katika nchi, kitu ambacho naamini kabisa sasa hivi CCM wanaona aibu.
Na chama cha wananchi CUF ni moja ya vyama ambavyo vilikuwa vikiunda Ukawa na mliweza kushirikiana vizuri sana 2015 na mkaweza pia kufanya vizuri. Sasa hivi kuna ufa ndani ya chama cha wananchi CUF. Je, ufa huu unawaathiri nyinyi kama Chadema?
Ni kweli unatuathiri kwa mazingira ya utendaji kazi wa kama chama mwenza wa Ukawa, kwa sababu wana kesi zao zinaendelea huko mahakamani, na upande mmoja wa Lipumba kwa sehemu kubwa unaungwa mkono na serikali. Msajili wa vyama vya siasa anaamini CUF ya Lipumba ndo CUF anayeamini yeye, lakini CUF ya wananchi ndio ambayo iko chini ya Maalim Seif na viongozi wengine akina Julius Mtatiro. Kwa katika mazingira haya, wakati mwingine tukipanga kufanya shughuli na CUF Ya wananchi kwa maana ya CUF halisi kama ambavyo wanasema wao, ambayo inaongozwa na Katibu Mkuu Maalim Seif pamoja na Julius Mtatiro kama mwenyekiti wa kamati yao, tunaingiliwa ama serikali inaweza isitambue hilo. Kama ambavyo umeona kuondolewa kwa wale wabunge zaidi ya 8 ya viti maalum, wameondolewa na CUF hii, CUF ya Lipumba, kwa sababu wabunge wale hawakuwa ni followers wa CUF ya Lipumba, wakaamua kuwaweka wa kwao, kwa maana ya wanaoamini upande wa Lipumba. Kwa kuna CUF mbili ambazo haileti afya katika muungano wetu, kwa sababu tungekuwa huru sana kufanya shughuli zetu kwa pamoja katika mazingira ambayo tunaamini yangeweza kuimarisha muungano wetu, kuimarisha coalition yetu kati ya Ukawa. Kwa bado tunaendelea kufanya kazi na CUF proper, CUF proper ambayo inaongozwa na katibu mkuu, tofauti na yule ambaye ameona CUF imeongeza ruzuku ndo akaamua tena kurudi. Yaani unajiuzuru mwenyekiti afu unajirudisha mwenyewe, kitu ambacho Watanzania wengi wanajua na wana CUF hili tunawaachia wao, na kwa sababu kesi zao ziko mahakamani, we pray hope kwamba watamaliza na mwisho wa siku anayepaswa kubaki na haki atabaki na hiyo haki, na sisi tutatoa ushirikiano kwa kadri ambavyo tutakuwa tumekubaliana, na makubaliano mengine yataibuka kutokana na mazingira ya hali ya kisiasa na uhitaji wa kila chama kwa mwenzake. Kwa hiyo bado tunaamini katika muunganiko wa vyama ambao naamini umeasisiwa na viongozi wetu, na tunaendelea kudumisha na tunafanya kazi na wao kwa ambao tunafanya nao kazi NCCR, NLD, Chauma na pia CUF ambayo ni CUF proper.
Kwa update zote kali, hii ndio sehemu yake husika. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini ilikuwa ni exclusive interview na mwenyekiti wa Umoja wa Baraza la Vijana Tanzania kwa ujumla kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi naitwa Dani Kaboma Baraza. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Shukrani kwa kuwa pamoja na mimi.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.